Mtoro TV.
Mlango unaoharamisha wanamume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanamume katika mavazi, hata katika mambo, yani unamkuta mwanamume utadhani demu. Hadithi inayofuatia hapa ndugu zangu, ukienda katika Riyadhus Salihin, kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah. Imamu Nawawi rahimahullah, bwana mkubwa huyu, amekufa akiwa bado mdogo, ana miaka 48 45. Imamu Nawawi amefariki mwaka 646 Hijiria rahimahullah, na amesimamiwa na mama yake kwa sababu baba alifariki mapema. Mama yake Nawawi amemsimamia udogoni, anampelekea matumizi madrasa, anasoma. Bwana mkubwa ana miaka 48, huyu amefanya kazi kubwa mno kuutumikia Uislamu. Mimi sijui nimefanya nini mpaka leo, na nina umri mkubwa mpaka sasa kuliko Imamu Nawawi. Sina chochote nilichofanya kuutumikia Uislamu. Sasa Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin mlango wa 292 hadithi ya 1633 anasema qala an-Nawawi rahimahullah, babu tahrimu tashabbuhu ar-rijal bin-nisa wa tashabbuhu an-nisa bir-rijal fi libasin wa haraka wa ghairu dhalika. Sikilizeni vizuri sana wanamume na wanawake. Mlango unaoharamisha wanamume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanamume katika mavazi, hata katika mambo, yani unamkuta mwanamume utadhani demu na unamkuta mwanamke utadhani dume. Sikiliza Mtume anavyosema. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas. Sikilizeni vizuri. Qala Rasulullah, Abdullah ibn Abbas anasema laana Rasulullah, Mtume amewalaani almukhannithina minar rijal, wanamume wanaojifananisha na wanawake. Almukhannithina jamu mukhannath, ismu maf'ulun min alkhunth wa huwa al-lin wat-takassur wal-inthina. Mwanamume anajifananisha na mwanamke akitembea kalegeza mikono namna hii. We naye mtoto wa kiume huyo, astaghfirullah alazim. Sasa huyo wamelaaniwa. Walmutarajjilati minan nisa, na wamelaaniwa wanawake wanaojifananisha na wanamume. Wa fi riwayati, riwaya nyingine, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amewalaani almutashabbihina minar rijali bin nisa, wanamume wanaojifananisha na wanawake. Kuna wanamume leo wanavaa hereni, kweli si kweli? Mwanamume anavaa mkufu, kweli si kweli? Mwanamume anavaa hereni, kweli si kweli? Mwanamume anatoga pua, kweli si kweli? Huyu ni nani? Demu. Anasuka nywele. Mwanamume anasuka nywele, mama yake mdogo akasuka nywele, mama yake mdogo kavaa hereni, naye kavaa hereni. Nani mama mdogo hapo? Mama mdogo nani hapo? Wote odo. Akienda Tanga anasema huyu odo, odo huyu ndio anaitwa odo. Odo naye huyu, we odo naye unzidi, umpita hapa odo. Ambia odo amerea, umerea surayo, karea odo, kisa kuambiwa tu kwamba ile alifai. Kwa hiyo kuna wanamume wanajifananisha na wanawake. Hebu fikirieni, mwanamume mpaka wengine wanakuja msikitini wamevaa bangili. Wanamume, bangili za wanawake, msivae bangili, acheni udemu.
Mwanamume kama yule jamaa ndiye mwana msikitini amevaa boxer, nguo ya ndani, amekwenda rukuu, vishati vyenyewe wanavyovaa siku hizi vifupi, imeandikwa follow me, yani huku nyuma, follow me, yani tumfuate huku nyuma kwenye chogo la haria. Wanamume ama kweli mmekuwa madayuth. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari, Kitabu Libas, babu almutashabbihina bin nisa wal hudud, kitabu alhudud, babu nafyu ahli almaasi wal mukhannithin, hadithi ya 280 kwa Bukhari. Sasa angalia sasa, Waislamu wenzangu, kuna style imeingia mjini hivi sasa. Wanaume wengi tunapenda kutafuna kucha. Unamkuta mwanamume yupo hivi. Kweli si kweli? Tunaona mashuleni sisi. Mimi ni mwalimu pale Mkwajuni. Huwa nawaambia wanangu wale. Sababu unapokuwa mwalimu umesomea ule ualimu, umesomea ualimu. Maanake mimi nimesomea ualimu, degree yangu nimechukua pale Madina ya theology na education. Mwalimu unakuwa babu, mwalimu unakuwa baba, mwalimu unakuwa mama, mwalimu unakuwa bibi, mwalimu unakuwa mlezi. Alafu wakati mwingine mwalimu unabadilika, unakuwa afande. Sasa kiasi ambacho inafika, kuna kipindi yule mwanafunzi hakusomi. Huyu teacher naye bana, mwana anakuwa hivi, anakuwa hivi, huyu siku nyingine huyu mzee vipi huyu? Wanakuta huyu mzee, unamwambia ndio mimi mzee. Mimi mzee. Sasa unamkuta mtoto wa kiume, wanamume, ukienda Kariakoo sijui wapi, mpaka kwenye maskani unamkuta wenzake anazungumza, yeye midhali azungumza, utamkuta kaweka mkono hapa anatafuna kidole hivi. Anatafuna kucha. Wanamume acheni kutafuna kucha, hii maana sio nzuri. Unapotafuna kucha mbele ya wanaume wenzako, maana yake I need you, nakutaka. Yaani kila kitu kinachotoka Ulaya watu wanaona kinafaa. Astaghfirullah alazim. La ilaha illa Allah. Hiyo ni hadithi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema laana Rasulullah, Mtume amemlaani arrajula yalbasu libsata almar'a, Mtume amemlani mwanamume anayevaa nguo ya mwanamke. Swali linakuja, je, wanamume hivi sasa tunavaa hatuvai? Tunavaa. Walmar'ata talbasu libsata arrajul. Limadha almar'ata? Bimaana laana Rasulullah almar'ata, ndio maana imekuwa hivyo. Na Mtume amemlani mwanamke ambaye anayevaa nguo za wanamume. Siku moja nipo Mkunguni, wakati nipo Mkunguni pale wakanishtua washikaji pale, ambia oya, angalia huko shekhe, tunakwenda wapi hapa? Nikamwambia nyie vipi? Walikuwa bodaboda, angalia kule vipi? Kuja kuangalia mwanamke amevaa kanzu ya mwanaume ile ya mikono mifupi, Kariakoo. Nikamtazama, subhanallah. Na mnafahamu hata hivi vilemba vyekundu hivi wanawake wanashona madera, hamjaona vilemba vyekundu hivi ambavyo mashekhe wa siku nyingine tunavivaa kwenye mimbar? Siku nyingine mtu anavaa kile kilemba, ile kutra nyekundu, anajiona kama yeye sahaba nini. Wanawake wanashona madera, wakati ile sio zao, wanashona madera. Sasa wanamume, hadithi ni katika Sunan Abi Daud, kitabu libas, babu libasu nisa, hadithi ya 4098. Yani ni mtihani mkubwa. Islamu wenzangu, huu ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani. Tunakwenda hadithi ya nne. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira, Allah awe radhi naye, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli an-nar. Sikilizeni vizuri sana hiyo hadithi. Watu wa aina mbili ni watu wa motoni. Je, mimi shekhe nimo ama we umo? Sinfani min ahli an-nar, watu wa aina mbili, yani wenye watakaofanya matendo ya aina mbili, min ahli an-nar, ni miongoni mwa watu wa motoni. Mtume akasema lam arahuma, wakati nikiwa hai sijapata kuwaona. Ina maana alikuwa anabashiria kwamba watakuja. Qaumun ma'ahum siyat ka adhnabil baqar, watatokea watu watakuwa na bakora kama za masikio ya ng'ombe. Yadribuna biha nnas, watawapiga watu. Mtume akasema wanisaun, watatokea wanawake kasiyatun, wanaonekana wamevaa, ariyatun, wapo uchi. Jamani, hivi sasa wanawake kuna kitu walichobakiza mwilini tusikione? Tunaona kila kitu. Ariyatun, wapo uchi, mpaka wanawake wanaonyesha shanga za kiunoni. Amekaa. Mtume akasema mumilatun, mumilatun, wanawavutia wanaume ili kwa vile walivyo. Mailatun, wakitembea barabarani, yuharrikna aktafahunna, wanatikisa mabega yao na mwili wao. Mwanamke akishajua kwamba hapa wanamume wananiangalia, anatembea katika staili anayejua. Mtume akasema ruusuhunna, usukaji wa nywele zao, chukua hiyo, kaasnimatil bukhtil maila, ni kama nundu ya ngamia. Nundu ya ngamia imekuwa kubwa, alafu imelalia upande mmoja, yani usukaji wa nywele zao. Mtume akasema la yadkhulna aljanna, wanawake hawa peponi hawaendi kama watakufa bila kuleta toba. Wala yajidna riha, wala hawatonusa hata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, itakapoishia harufu ya pepo na watakapokuwepo wanawake wenye usukaji wa nywele hizi na mavazi haya, la yujad min masirat kadha wa kadha, wa fi riwaya 500 am, umbali wa miaka 500. Rawahu Muslim. Usukaji wa nywele zao. Ukienda madukani kuna madude wanavaa kina mama yanaitwa help me. Unajua? Hujapata kuyaona? Hujapata kuyaona? Help me. Hujapata kuyaona? Manake wanawake, kila mwanamke anajiona anataka awe na nywele. Wewe chukua mfano. Wewe sio Mwarabu, sio Muhindi, sio Msomali, sio Mzungu, sio Mchina, sawa? Lakini anataka awe na nywele za Kiarabu zifike mpaka huko. Sasa ndio maana unakuta kuna wengine wanavaa kamba za mkonge kutoka Kabuku. Nywele zinauzwa madukani, mawigi yale. Sasa kuna vitambaa ambavyo wanawake wanavivaa. Vile vitambaa wanavyovaa wanawake vile inakuwaje? Vile vitambaa wanapovaa wanawake, kuna vitambaa fulani vinaitwa help me. Akishakuwa nywele zake ana nywele zenyewe, ana nywele fupi kama majani ya muhina. Wanawake wengine wana nywele za muhina fupi, wewe nywele kama zangu kama hizi, sawa? Hata pamoja na kuwa nimenyoa, hata kama nitazifuga nywele zangu ni fupi, ndivyo Mungu alivyoniumba. Lakini wanalazimisha wewe na nywele za Kiarabu. Sasa lile dude help me, mpaka kuna nguo za ndani wanawake wanavaa ili kuonyesha huku nyuma lile dude kama limesimama. Chogo la Harrier, Range Rover imetoka sasa hivi new model, huku nyuma imevimba. Yote wanaonyesha haya, na lengo ni nini? Aonekane kwamba Mungu amemuumba hivyo. Subhanallah. Hawa wanawake wa namna hii hawaingii peponi kama watakufa bila kuleta toba.
Hii ni Mtoro TV.